ACK kaunti ya Bungoma wamejumuika na ulimwengu kuadhimisha siku ya Ijumaa Kuu, yani Good Friday, kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kupitia maandamano ya njia ya msalaba. Viongozi wa kidini wakisema kuwa wakati huu wa Pasaka ni wakati wa kutumikia wengine, kunyenyekea na kuonesha upendo kwa jirani. Wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa kuwa kipaumbele katika kueneza amani na umoja miongoni mwa Wakenya. Wakristo kote duniani wanaadhimisha kumbukumbu za kifo na ufufuko wa Yesu Kristo kwa siku tatu baada ya siku 40 za kufunga, kuomba na kusaidia wasiojiweza katika jamii.
Tunaadhimisha na tunakumbuka mateso na kifo cha Yesu. Is a commemoration of crucifixion and death of Jesus Christ. Sisi kama Wakristo ni wakati ambao tunataka kujinyima, tukose, tujitolee, tusaidie wengine wale hawana chochote. No, this is a day that we are fasting and readily be available to support others. Na kwa Wakristo wenzetu, tukiadhimisha haya, tukumbuke majibu yale tunatakana kuwajibika katika jamii yetu kama Wakristo, kusaidia wale hawana kitu na pia tusaidie nchi yetu. Tuwe na amani, tukumbuke Yesu alikufa kwa sababu yetu. Katika sala tunayoomba leo tunakumbuka yote yote Yesu alipitia ni kwa sababu yetu. Ni lazima kama sisi Wakristo tuombee nchi yetu. Tuna furaha sisi kama Wakatolika kwa sababu viongozi wa kanisa yetu, the Catholic bishops, wamekuwa mstari wa mbele kuombea amani katika nchi yetu. Wamekuwa mstari wa mbele kwa kuomba kila mtu awe anafuata ukweli, tuwe ni watu wa ukweli, tuwe tunafanya mema, tutende yale ambayo tunahitaji kutenda kama Wakristo.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni upendo. Unapoangalia pale ambapo tunaelekea kama wanadamu, tumekosa kitu ambacho tunaita upendo, love in English. Na jambo lingine ni kwamba huduma, service. Sisi kama watumishi, wananchi wa taifa letu la Kenya, Wakristo, tunaitwa to be servants, kukuwa watumishi. Siku hizi kila mtu anataka awe mkubwa, kila mtu anataka atumikiwe, kila mtu anataka atumie yule ambaye ako chini ya mamlaka yake kwa njia iliyo mbaya. Na mwisho, jambo la tatu ni kwamba humility, yaani unyenyekevu. Wote tunaitwa tukaweze kuwa wanyenyekevu.
Namna.